إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى مخبر عن نبيه وكليمه موسى عليه السلام في سورة الكهف، يقول: وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akitolea habari kuhusiana na mtume wake na mzungumzishaji wake ambaye ni Musa alayhi salam katika suratul Kahfi, kisa maarufu au kisa maarufa ambacho kinafahamika. Musa alayhi salam alisema, Allah akimnukuu, wa idh qala Musa lifatah, nakumbuka pale Musa alipomwambia kijana wake, la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrain, sitoacha kuwa ni mwenye kuendelea, sitoacha kuwa ni mwenye kuendelea mpaka nifikie katika makutano ya bahari mbili. Na hii majma'ul bahrain, wanasema baadhi al-mufassirin, ndiyo sehemu ambayo Musa alayhi salam alipewa wahi kwa hapo atakutana na mmoja katika waja wa Allah wenye ilmu ambayo yeye Musa alayhi salam elimu hiyo hanayo, ambaye ni Nabiullah Khidr au Al-Khadir, kilahuma sawa. Kwa hiyo Musa alayhi salam anamwambia kijana wake, mimi sitakuwa na raha na furaha mpaka nifike makutano ya bahari mbili, au amdhi ya hukuba, au nitaendelea miaka mingi hata nipate ya kupata, nipate mashaka, nifariki, lakini mpaka nikutane na huyu kijana. Ibadallah, baadhi almufassirin, baadhi ya wanachuoni wa tafsiri hapa aliposema au amdhi ya hukuba, amdhi ya hukuba maana yake wanasema ay masafatan tawila, masafa marefu Musa alayhi salam anakusudia ataenda. Na maana yake anna shauqa warghaba, kwa hakika shauku na mapenzi, hamala Musa, yalimpelekea Musa alayhi salam ala an qala lifatahu hadhihi almaqula, mpaka akafikia hadi ya kumwambia kijana wake maneno haya ili yeye afike malengo yake kumfikia huyo Khadir. Ibadallah, wa hadha azmu minhu jazimun, na haya ni maazimio kukata moja kwa moja kuwa Musa alayhi salam lolote litakalokuwa naliwe, lakini mpaka afikie malengo yake ya kukutana na Nabiullah Khidr au Abdus Saleh. Ibadallah, katika aya hii inatufahamisha kuwa ubora wa kwenda kutafuta elimu, kufunga safari kwa ajili ya jambo hilo, arrihlatu fi talabi alilm, kufunga safari kwa ajili ya kwenda kusoma elimu ya dini ni jambo ambalo ni katika kana dhaba salafi salih, ni katika mwenendo wa wema waliotangulia.
Min as-sahabati wat-tabi'in na wengine wote, ilikuwa wakifunga safari kuelekea masafa marefu kwenda kutafuta elimu. Dhakara al-Imam al-Bukhari rahimahullah fi sahihi, ametaja al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake anna Jabir ibn Abdullah, huwa Jabir ibn Abdullah rahala masirata shahrin, alitembea na kusafiri mwendo wa mwezi mmoja, ila Abdullah ibn Unais, kuelekea kwa Abdullah ibn Unais, liyasmaa minhu hadithan wahidan, kwa ajili tu asikilize hadithi moja kutoka kwake. Amesafiri mwendo wa safari masafa ya mwezi mmoja, na kipindi hicho ni safari ambayo hutumika imma ngamia au farasi, si leo kama kuna haya mandege na mameli. Lakini ameenda asikilize hadithi moja tu. Temu nyingine salaf ilikuwa akienda sehemu si kusikiliza, kwenda kuuliza tu, eti wewe umesikia hadithi ni kweli? Anaambiwa ndiyo nimesikia. Anarudi mwendo wa mwezi mmoja. Wewe leo utoke nyumbani uingie msikitini usikilize darsa, huna muda huo. Utoke nyumbani uingie katika madaris usikilize darasa, huna muda huo. Musa alayhi salam alikwenda masafa marefu kumtafuta Khidr. Anasema al-Imam Al-Allama Abdurrahman Sa'di rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake Taysiru Karim Ar-Rahman fi tafsiri Kalam al-Mannan, akataja pale al-Imam al-fawaid wal-ahkam wal-qawaid allati tujadu fi hadhihi al-qissa al-jalila al-azima. Akataja al-Imam faida nyingi na hukumu nyingi, mambo mingi katika misingi na kawaid yanayopatikana katika kisa hichi ambacho ni kisa kitukufu tena kisa kizuri. Akataja mambo mengi katika haya aliyotaja. Faminha, akasema katika kisa hichi kuna faida tunaipata, fadilatul ilmi warihlatu fi talabihi wa annahu ahammu al-umur. Katika kisa hichi jambo tunalolipata ni utukufu wa elimu ya dini, kadhalika warihlatu fi talabihi, na kufunga safari katika kuitafuta hiyo elimu ya dini, wa annahu ahammu al-umur, na kuwa hakika hiyo elimu ndio jambo muhimu zaidi katika mambo ya ulimwengu. Kwa sababu gani? Fa inna Musa alayhi salam, kwa sababu Musa alayhi salam rahala masafatan tawilatan, alienda masafa marefu, walaqiya an-nasaba fi talabihi, kisha akapata tabu na mashaka katika kuitafuta elimu hiyo ya dini. Wataraka al-qu'uda inda bani Israil, istoshe Musa alayhi salam akaacha kuketi na kukaa mbele ya bani Israil, litaalimihim wa irshadihim, kuwafundisha kwao bani Israili, akaacha Musa alayhi salam. Kadhalika akaacha kuongoza bani Israili. Wakhtara safar, akachagua akaikhtari Musa safari ala dhalika, juu ya yote hayo. Wakhtara safar liziyadati alilmi ala dhalika, akachagua Musa alayhi salam safari ya kuelekea kwa Al-Khidr, na akayaacha yote hayo, safari ya kuongeza elimu katika jambo hilo la elimu. Ibadallah, kuoneshea utukufu wa elimu, elimu ya dini. Na si kama Musa alayhi salam ilikuwa hana elimu, hapana, ilikuwa na elimu nyingi kuliko Khidr, lakini kuna baadhi ya masai Musa alayhi salam yeye hayajui, Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia Al-Khidr. Na wanachuoni wote bilittifaqi, kwa makubaliano kuwa Musa alayhi salam ni afdalu, ni bora min al-Khidr, kuliko Khidr kwa utukufu. Lakini alitoka Musa alayhi salam na ubora wake na utukufu wake na elimu yake, akafunga safari kumfuata Al-Khidr. Ibadallah, hii ndio ilikuwa ndio da'abu salafi saleh, mwenendo wa wema aliotangulia kufunga safari kwenda kutafuta elimu ya dini. Wewe una udhuru gani mpaka leo hujui kusoma Qur'ani kwa kuangalia, si kwa hifdhi? Utakwenda kumuuliza mbele ya Allah, utakwenda toa jibu gani? Na kadhalika swala yako unaijua, unazijua hukumu za swala, nguzo za swala, masharti ya swala, wajibati za swala, zenye kutengua swala, na vile ambavyo vikikupata katika swala utasujudu sujudu sawi, na mambo ya zaka, mambo ya haji, Mambo ya shahadatan yote unayafahamu wewe? Na kwa nini mpaka leo husomi elimu ya dini? Tufanya mchezo, tutachukulia umuhimu sekula, lakini dini hatuipi kipaumbele, wala watoto wetu hatuwafundishi, na hawa wanaosoma hawatilii umuhimu jambo la dini, wanaona kama ni kupasi time, nende magharibi ni kapasi time. Ibadallah, qala al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah kama fi kitabihi Miftahu Dar as-Saada. Al-Imam Ibn Qayyim katika kitabu chake Miftahu Dar as-Saada alipokuwa akitafsiri na kuisherehesha aya hii ambayo Musa alayhi salam alikwenda kufunga safari kuelekea kwa Al-Khidr, anasema wakafa bihadha fadlan wa sharafan lililm, inatoshelezea jambo hili kuwa ni utukufu na fadla na sharaf kwa elimu ya dini. Kwa sababu gani? Fa inna nabiyahu wa kalimahu, hakika mtume wake na mzungumzishaji wake Musa alayhi salam ambaye ni kalimullah, safara wa rahala, alisafiri na akenda masafa marefu, hatta laqiya an-nasaba min safarihi, mpaka akapata tabu katika safari yake Musa alayhi salam. Kwa ajili gani? Anasema fi taallumi thalathi masail, kwa ajili ya kujifunza mambo matatu peke yake. Musa alayhi salam alifunga masafa marefu kuelekea kwenda kusoma kwa Al-Khidr mambo matatu tu peke yake, masafa marefu sana. Wewe ujisome jambo moja la dini yako hutaki. Musa alayhi salam ni kalimullah, ni hapo ni katika ulul azmi min ar-rusul, kadhalika ni mtukufu kuliko Khidr, lakini akenda masafa marefu kwenda kusoma mambo matatu. Nasema Imam Ibn Qayyim, mambo matatu peke yake. Kisha katika haya mambo matatu akapata tabu katika safari yake hiyo, fi taallumi thalathi masail min rajulin alimin, akasoma mambo matatu kutoka kwa mtu ambaye ni mwanachuoni. Walamma sami'a bihi, na wakati aliposikia Musa kwa kuna Al-Khidri huko ana baadhi ya elimu ambayo yeye hakonayo, lam yaqarra bihi qararu, hakupata utulivu, ikawa na wasiwasi, anataka aende huko hiyo sehemu Majma' al-Bahrain, hatta laqiyahu, mpaka akakutana naye, wa talaba minhu mutaba'atahu wa ta'limahu. Kisha Nabiullah Musa alayhi salam akaomba kutoka kwa Al-Khidr amfuate yeye, kadhalika asome kutoka kwake. Hakuwa na aibu, akasema mimi ni nabii, mimi katika ulul azmi min ar-rusul, kadhalika mimi ni kalimullah, ni kwa nini nisome kutoka kwako? La, alisoma mambo matatu peke yake kisha akarudi. Ibadallah, tukaeni chini tuwafunze wenetu, tuwafunze jamaa zetu, wala huna udhuru wowote wa kutokusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Musa ni nabii, lakini akaenda kuongeza elimu. Wewe nani ambaye hupindi goti kukaa chini kusoma elimu yako ya dini? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وقد أخرج الإمام الخطيب البغدادي في كتابه الفقيه والمتفقه. أمتوى الإمام الخطيب البغدادي رحمه الله تعالى katika kitabu chake الفقيه والمتفقه أن ابن عمر رضي الله عنهما قال لرجل: أدب ابنك فإنك مسؤول عن ولدك ما علمته وهو مسؤول عن برك وطاعته لك. الإمام الخطيب البغدادي رحمه الله تعالى ametoa athari kutoka kwa Ibn Umar kuwa hakika Ibn Umar radhiyallahu anhuma siku moja alimwambia bwana mmoja, alimwambia mtu mmoja akamwambia, adib ibnaka, adib ibnaka, mtie adabu, mfunze adabu mtoto wako, mfundishe Uislamu, mfundishe dini yake huyu mtoto wako. Fa innaka, hakika yako wewe, mas'ulun an waladik, utakwenda kuulizwa siku ya kiyama kuhusiana na mtoto wako. Ma alimtahu, ni kitu gani ulichomfunza mwanao? Ni usekula, physics and chemistry, au utakwenda kuulizwa kuhusu dini yako? Ni dini yako na maana hii haina maana kwa tusisome sekula, tusome lakini tuipe kipaumbele dini yetu. Mbona hakuna ghorofa hata moja ambalo limejengwa kwa ajili ya dini au madaris nzuri kwa ajili ya dini?
Wala hatuwalipii fizi watoto wetu katika dini. Mwalimu wa madrasa hata chai pengine hapiki, hana chakula, lakini shule wewe utalipia fizi, utalipia ada pengine semista moja milioni 1, milioni 2, lakini mwanafunzi au mwalimu wa madrasa atapewa shilingi 1000, tena kwa simango, kwa kusema vibaya, kwa kuzihakiwa, kwa kuchekwa. Kwa nini sisi tunafanya hivi? Kama hii dini yetu ya Kiislamu hatukuisoma sisi Waislamu, ni nani ambaye atakuja kutusomea? Paulo, Peter, Johnny ndio atakuja kusoma dini ya Kiislamu? Tuzindukeni Waislamu. Kwa Imam al-Khatib al-Baghdadi akatoa athari ambayo sahaba huyu alimwambia mtu katika miongoni mwa watu amfundishe adabu mwanawe, atakwenda kuulizwa siku ya kiyama kitu gani ambacho alimfundisha. Ibadallah. Kadhalika akaambiwa wa huwa mas'ulu an birrika wa ta'atihi lak, na yeye mtoto ataulizwa kuhusiana na wema wake kukufanyia wewe mzazi na kukutii wewe. Na mtoto hawezi kumtii mzazi wake na kumfanyia wema kama hajamfundisha dini. Hauwezi abadan sekula ikamfundisha ati mtoto amheshimu babake, bali atamwita dingi. We dingi una nini? We dingi hujapata degree, mimi nina degree, we dingi ulifika diploma tu. Atamdhihaki na kumdharau baba yake. Lakini dini, kila kadri wazazi wanavyozembea katika upande wa dini kuto kuwasomesha watoto wao, ndio vile vile watoto wanavyozembea katika kuwaenzi na kuwaheshimu wazazi wao katika upande wa malezi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.